Is the key of communication.
ICT.
Is the key of communication.
Ya, hao ni wanafunzi wa ICT. Okay, wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika kipindi hiki, wiki la dabi la Simba na Yanga, yani Yanga na Simba tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, tukiwa katika darasa la ICT, yani Information and Communication Technology. Wanafunzi wa ICT kutoka St. Mary Training College, chuo ambacho kipo katika Buguruni Sheli hapa darajani, yani unaweza kuja kwenye mataa hapa kauliza St. Mary, utakuta sisi hapa. Mimi ni mtangazaji wako naitwa FABIDIGO katika YouTube channel ya FABIDIGO TV. Mimi nipo hapa nikiwachukua watu ili waweze kutuambia ushabiki wao wa Simba na Yanga tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Nipo na wanadada na wanakaka, wote hawa ni ICT, wengine wanajiita technician, wengine wanajiita programmer, wengine wanajiita kwa majina mengi kulingana na masomo wanaosoma kwenye ICT course ya St. Mary Training College. Sasa nipo na wanafunzi wa ICT kwa majina, kila yule ambaye nitamuuliza na atajitambulisha kwa jina lake, pia nitamuuliza kitu ambacho atakihitaji kukiongelea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Toa sauti kidogo ili watu wakutambue, si unajua? Mambo vipi? Changamka tuone kama ya unaitwa nani dada yetu?
Poa. Kwa majina naitwa Salha Isiaka.
Ehe, toa sauti sasa kama mimi ninavyotoa sauti.
Yeah, kwa majina naitwa Salha Isiaka, ni shabiki wa Yanga.
Yeah. Yanga Football Club pale ni timu ambayo kwa sasa hivi mnajidai sana kwamba mnaipiga Simba mara 4 mfululizo, sasa hivi mnaenda mara 5. Onyesha uso wa tabasamu na kufurahi na kutoa sauti kubwa ili watu wakusikie kwenye FABIDIGO TV. Toa sauti. Yanga unaikabilia vipi yani kwenye dabi hii ya tarehe 8?
Tabia mazuri kwa sababu hiyo ndo huruka yetu, ndo tamaduni yetu kufunga.
Ya.
Yaani hiyo ni mwendo wa 5-6.
5-6.
Hamna kupunguza, hamna kupunguza zaidi ya kuongeza tu.
Yeah.
5-6.
Hapa akisema 5-6 ni mwanadada Salha wa ICT katika chuo chetu cha St. Mary. FABIDIGO TV inakuuliza, unasema 5-6, ya utakuwepo uwanjani siku hiyo?
Yeah, lazima niwepo.
Utakata tiketi? Ni mchezaji gani unayempenda pale Yanga Football Club?
Lazima.
Nani?
Dube.
Kwa unaamini kwamba Dube atakufikisha wewe kukufurahisha katika hiyo siku?
Lazima nifurahishe.
Unatabiria kwamba atafunga au atatoa assist?
Atafunga.
Atafunga Dube. Dube jina lake maarufu, jina lake kubwa au full name anaitweje kama wewe shabiki wa Yanga kweli?
Prince Dumele Dube.
Yeah, ametoka nchi gani huyo Dube?
Kwa nchi sijajua, lakini mimi ni mshabiki wake na nampenda akiambatanisha na babu harusi.
Yeah. Yeah, okay. Bwana harusi shemeji.
Shemeji yetu.
Yeah, hapo dada naona wengine hapa. Huyu ndo anachezea laptop, yuko busy ICT kabisa huyu. Akitoka sawa akiongea akimpenda Dube, hata pia akileta mahali tutampokea hapa St. Mary. Ni kweli sana nikiwa presenter hapa FABIDIGO TV, Dube anapendwa na watoto wazuri wa ICT. Huyu dada anaitwa Sala. Tukiwa katika mwezi wa Ramadhani mtukufu, tukimwangalia huyu dada mwingine akiwa anabonyeza bonyeza laptop. Si unajua ni wanafunzi wa ICT ndugu zangu. Wanamiliki simu kali, wanamiliki laptop. Kwa huyu wewe dada unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Hamza.
Unaitwa Mwanamisi Hamza.
Yeah.
Okay, Mwanamisi Hamza, sisi tupo darasani kwenu mkitukaribisha kama FABIDIGO TV ili kuwafanyia interview ya Simba na Yanga. Hii ni wiki la Simba na Yanga. Kwa pale kati ya Simba na Yanga wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Yeah, wewe shabiki wa Yanga, kumbe mmoja wa Yanga bwana. Sasa kama shabiki wa Yanga, wewe unasema yani unaitabiria vipi Yanga kwamba atafanya nini siku hiyo?
Kiukweli naitabiria Yanga ushindi wa mabao
Matatu kwa ngapi?
3-0 au 1, kwani Yanga ni timu ambayo
Yeah. Ndio. Ndio.
kwanza ina washambuliaji wazuri, lakini pia ni wana mchezo mzuri.
Ndio. Ndio.
Tunasemaga gusa chia twende kwao, huwa hatukati tamaa mapema, so tunatarajia mazuri kutoka kwao. Kwa uwezo wa Mungu atatusaidia, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ya, kwa uwezo wa Mungu atawasaidia. Ni mchezaji gani ambaye unaamini kwamba atawafanya vibaya Simba Football Club?
Kwa mchezaji ambaye naamini atafanya vizuri, wa kwanza Clement Mzize.
Clement Mzize, ndio.
Yeah. Clement Mzize nampenda sana kwani ni mchezaji ambaye hakati Yani ni mchezaji ambaye anapambana mpaka mwisho.
Ndio.
Ana nguvu za kupambana kiukweli.
Yeah, okay, Clement Mzize mpaka sasa hivi ana magoli 10 ndio anaongoza kwa ufungaji pale Yanga kama ulivyosema. Huyo Clement Mzize ni mchezaji na raia wa Tanzania kweli. Lakini je, hauna hofu na wachezaji wa Simba?
Kwa wachezaji wa Simba ambaye ninahofu naye pale labda Mpanzu.
Mpanzu.
Kiukweli Mpanzu pia naye anapambana sana katika ushambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa wachezaji wa Yanga muangalie, yani muweze
Yaani wale mabeki line wa Yanga ambaye ni Baka pamoja na Job.
yes, yani uweze kupambana siku hiyo, uweze kupambana naye vizuri tu, kwani yule ni mchezaji ambaye naye pia yuko vizuri.
Yes. Wewe unasoma kozi gani hapa ICT? Ai. Okay, ni mwanafunzi wa ICT, unapenda somo gani kwenye ICT?
Napenda somo la database, computer knowledge pamoja na basic computer application.
Yeah. Ndio. Thank you. Huyu mwanadada wa ICT anaitwa Mwanahamisi kama alivyojitambulisha mwenzetu huyu, amesema anapenda masomo kama database, computer knowledge na basic computer application, ambaye ni mwanadada ambaye anaitwa Mwanahamisi. Leo dada, nikirudi tena kwako, ulisema unampenda hata Aziz Ki. Vipi Aziz Ki? Yani nimekuwa shemeji yetu. Kwani atamfunga Mobeto? Atamfunga Mobeto wakati ni Simba Mobeto?
Yaani lazima afunge, yaani Aziz Ki. Yaani hilo tusheka slogan yetu kwamba gusa, achia, twende kwao.
Yeah. Achia twende kwao. Gusa, achia twende.
Tamaa ya kati na tayari siku tutakuwa live.
Ndio. Ndio.
Tutaonekana live, hatuna baya, hatuna mbambamba. Ni mwendo wa asili lazima, yaani lazima.
Utavaa jezi? Yeah. Okay, asante sana Salah. Wewe ni ICT student katika chuo hiki cha St. Mary Training College kilichopo hapa Buguruni Sheli. Wewe unaweza kusema unapenda masomo gani katika ICT?
Mimi napenda masomo yote.
Yote, sio? Hata my website design. Hongera sana, huyu anaitwa programmer network technician. Hongera sana. Sasa mimi nikiwa kama najifunza kwa hawa ICT, huyu ni mwanafunzi mwingine. Wewe ni shabiki wa timu gani dada?
Kwa majina naitwa Zainabu Afati, mimi shabiki wa timu ya Yanga Sports Club.
Yeah. Kwenye wote mliambizana kwamba ni Yanga. Yanga ina mashabiki wengi baada ya kushinda.
Inafunga vizuri, ina wachezaji wazuri, inapendwa
Inapendwa na watoto wazuri.
Na Christian.
Mapishi gani?
Ndio.
Sasa bwana Zainabu, sister Zainabu bwana, wenzangu kama ulivyoona, wenyewe wamejidai na kuwataja wachezaji wanaowapenda kwenye klabu ya Yanga. Wewe unampenda mchezaji yupi, na ukiwa na imani kwamba siku hiyo tarehe 8 atakufanyia mazuri, yani atakufurahisha moyo wako kwa sababu hiyo timu unaipenda. Ni mchezaji gani ambao unaamini kwamba mimi siku hii Yanga pale huyo mchezaji akiwemo atanifungia magoli?
Max Nzengeli.
Nzengeli, Max Nzengeli, ameteleza ulimi, anaitwa Max Nzengeli.
Nzengeli. Nzengeli. Max Nzengeli.
Ukiwa na imani kwamba atakufungia magoli, sio? Je, huyo Max Nzengeli, imani yako kwa nini umemchagua yeye kwamba ana uwezo? Kwa nini?
Sababu anacheza vizuri. Yaani nimetoka kumpenda, yani kumwangalia staili zake, yani anavyocheza uwanjani, staili zake zile.
Yeah.
Nimeweza kuzipenda tu.
Yeah, kwa hiyo napenda Nzengeli kwamba huyu atawaua Simba. Lakini huyo Max Nzengeli anachezaga namba 11 au namba 7, namba 10 pale. Pale akicheza namba 7 atakuwa anakabana na beki namba 3 wa Simba ambaye anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala. Akicheza 11 atakabana na Kapombe, akicheza namba 10 pale atakutana na Chama Road au Hamza. Je, hauna uoga wowote kuhusiana na hao mabeki?
Yaani sina woga wowote.
Yaani hao wote wakabali wote hao. Yaani hao wana mkate kwenye chai.
Kama kwa mkate kwenye chai unakuwa laini.
Kama mkate kwenye chai. Maxi ndo chai, wao ndo mkate. Kwa hiyo hawana chochote cha kufanya, hawana lolote.
Sasa kama ulivyosikia hizo ni mbwembwe na za wanafunzi wa ICT. Ukisikia ICT ni kozi inayoendesha hii dunia, wanasema wana msemo wao ICT.
Is the key of communication.
ICT.
Is the key of communication.
Ya, hawa ni wanafunzi wa ICT wakiwa wanajivuna, wanakaa kwenye room nzuri, wakikalia kompyuta, wanatumia internet access. So ni watu ambao mimi mwenyewe nawapenda kwa sababu nikiingia darasani kwao nakutana na vitu soft soft, laini laini. Sasa kuna jamaa mmoja kavaa jezi ya Yanga hapa. Amevaa jezi ya Yanga anaandika, yuko busy na kuandika. Oh, mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Benson.
Unaitwa Besa.
Benson. Benson.
Benson. Sasa Benson bwana, samahani tumekusimamisha, unaandika nini hapo bwana Benson?
Hapa naandika baadhi ya notes
Notes za nini?
za ICT.
Za ICT sio? Wewe umevaa kabisa jezi ya Yanga. Ila darasa hii ni kama hivi hii darasa ni kama Dube yupo.
Oa, sasa hilo darasa lipo hapa. Mimi nakuuliza swali. Wewe umevaa kabisa jezi ya Yanga. Wewe ni shabiki wa timu
ya Yanga.
Shabiki wa timu ya Yanga ukiwa ni kijana wa miaka mingapi?
17.
Bwana humu ni darasa la ICT. Ni wanafunzi wa ICT wakiwa kama wapo humu darasani wapo kama 10, lakini wapo 30 wengine hawajaingia. Hawa ni mashabiki wote wa Yanga waliopo humu, wapo kama 10 na. Lakini sasa ukiangalia huyu dogo anasema ni shabiki wa Yanga. Nataka nimhoji kitu fulani. Hivi shabiki kama wa Yanga, wewe unajiamini vipi kuingia kushindana na Simba watani wako?
Uwezo wa timu tu.
Ndio.
Uwezo wa timu.
Toa sauti.
Uwezo wa timu. Yaani timu yenyewe ina uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo tunajiamini.
Mkitumia mfumo gani kwenye mpira?
Huo huo 4-4-2.
4-4-2. Mabeki wanne, wawili, wanne, wanne kati mbele wawili. Au sio? Una imani gani kwamba Simba mtawapiga?
Tutawapiga kwa sababu ya uwezo. Tunao wachezaji wazuri wenye uwezo wa hali ya juu.
Yeah. Kwa wewe pia mwanafunzi wa ICT, unataka kuwa katika uje uwe ni mtu wa aina gani katika kazi zako? Maana ICT ni kozi ambayo hata kwenye mambo haya yanahusika. Je, unataka kuwa mtu wa aina gani baadaye? Unataka kuwa mtu wa mitambo, network producer, unataka uwe Mitambo au sio?
Mitambo.
Kwa unataka kufanyia Azam TV. Ukitusikiliza hapa Azam TV, mkurugenzi wa Azam TV kupitia FABIDIGO TV, uweze kutembelea St. Mary Training College. Kuna wanafunzi wazuri, wana kompyuta nzuri ambao wanaiongelea timu yao ya Yanga kwamba ataipiga Simba. Na mwingine yuko busy hapa, sijui anaitwa nani. Wao jamaa wanaitwa nani?
Kwa majina naitwa Arafati Omari na mwanangu wa darasani yule pale.
Nani wewe?
Zainabu Arafati ni mwanangu.
Mwanangu wewe. Zainabu Arafati. Kweli bwana,
Nimepata nikiwa na umri mdogo nasoma nayo muhimu.
Ndio.
Sio mbaya.
Ndio.
Mimi tarehe 8 nilikuwa naona Yanga sisi tunashinda.
Ndio.
Cha kwanza tuna furaha.
Ndio.
Tumewaoa Simba.
Ndio.
Kwa kuthibitisha Simba wao uwezo wao ni mdogo.
Ndio.
Ndio maana tumeweza kuwaoa.
Ndio.
Aziz Ki na anatoa zawadi kwa Hamisa ya magoli 2.
Ndio. Ndio. Naona uko busy na kompyuta mkurugenzi. Twende.
Ndio.
Ya, kama ulivyosema Aziz Ki kama Mobetto kwa wenyewe mtawaoa Simba, sio?
Ndio.
Ya.
Na tuogopi.
Toa sauti.
Tunawasubiri tu aje tarehe 8.
Ya.
Mpira uchezwe.
Mpira uchezwe. Huyu unaitwa Arafat anajinadi kwamba yeye katika FABIDIGO TV, kupitia FABIDIGO TV, kwamba yeye atakuwa na uwezo wa kuthibitisha kwamba kwa vile Aziz Ki kamua Mobetto, Mobetto ni shabiki wa Simba.
Arafat Omar.
Yeye anajinadi kwamba watawaoa tena Simba na kutoa mahali vizuri ili wafurahie maisha huku wakiwaweka ndani wakiosha vyombo. Hawa ni wasemaji au wa mashabiki wa Simba wakiwa katika kozi za ICT. Kozi ya ICT katika chuo cha
St. Mary Training College.
Asante sana.
Ni sheria hapa.
Yeah, Thank you sana.
Karibuni wote.
Usisahau kusubscribe FABIDIGO TV sasa.
Asante.
Yeah, wewe dada vipi?
Majina naitwa Salma, ni shabiki wa Simba.
Safi sana. Huyu ni shabiki wa Simba, amejitolea shabiki wa Simba na sababu nilikuwa namtafuta shabiki wa Simba hapa. Toa sauti Salma, umeona hao walioongea? Toa sauti na uoneshe kwamba umeshiba. So Salma, niambie basi wewe unasemaje na maneno ya hao walivyoongea kujinadi kwao kwamba atakupiga, sio akijinadi, sijui vipi, wewe vipi hapo sasa?
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Yeah.
Lazima kushinda.
Ndio.
Yeah.
Ni maneno?
Ni maneno ya mkosaji.
Yeah, maneno ya mkosaji.
Simba kushinda lazima.
Yeah, wewe kwa nini unaongea hivi ukijivunia wachezaji kama wapi?
Mimi pale namwamini Fabrice Ngoma.
Yeah.
Kibu Denis Prosper.
Ndio.
Hao na mimi watashinda na nawapenda sana.
Huyu dada anaitwa Sara, mwenyewe ni shabiki wa Simba, amesema ana Fabrice Ngoma, ana Kibu Dennis Prosper na wengine
Na mimi watashinda Shomari.
Shamaroni, Shemaroni Fondo. Yani huyu dada akiwa anaandika hapa, mimi nimemsimamisha tukiwa kwenye darasa la ICT. Kwa yeye Salma yeye amesema ni shabiki wa Simba, lakini ana uhakika kwamba Simba atatoka kwa magoli au kwa ushindi, kwa sababu ana Chamaroni, ana Prosper na wachezaji wengine niliowataja. Ni mwanadada ambaye yuko peke yake katika ushabiki hapa, lakini wenzake wakiwa nje. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ameonyesha ukweli wake. Hii Simba nguvu moja na Yanga wanasema
Daima mbele.
Okay. Sasa bwana Sara, naona mambo yenu yamekuwa mazuri. Sasa bwana, katika FABIDIGO TV msisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndio Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo, nikiwa nawatembelea wanafunzi wa ICT katika chuo cha St. Mary Training College. Kama ulivyoona ni darasa la ICT wakiwa na vibe kabisa. Asanteni sana, asanteni sana. ICT.
Is the key of communication.
ICT.
Is the key of communication.
Thank you, asante sana.